Baada ya Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Philip Mpango kupiga marufuku ujazo wa mazao mbalimbali kwenye magunia unaozidi vipimo halali Lombesa, wakala wa vipimo nchini WMA wameanza kutekeleza maagizo hayo.
Napenda kutoa maelekezo yafuatayo. Lumbesa sasa hapana. Kwa hiyo mazao kama viazi, vitunguu, mpunga sasa yauzwe kwa kupima kwenye mizani na ifanyike hivyo katika mikoa yote. Narudia, lumbesa hapana. Mazao yauzwe kwa kupima kwenye mizani, na hili lifanyike katika mikoa yote, na ninawataka waheshimiwa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, mkasimamie hili. Na kwa upande wa halmashauri, faini za lumbesa isiwe chanzo cha mapato.
Akizungumza na waandishi wa habari kwa niaba ya Afisa Mtendaji mkuu wa WMA kwenye maonyesho ya Sikukuu ya Wakulima kitaifa Nanenane yanayofanyika jijini Mbeya, meneja wa mamlaka hiyo mkoa wa Mbeya Albogast Kajungu amesema kuwa kuanzia leo maofisa wa mamlaka hiyo watakuwa kwenye maeneo yote ya vizuizi barabarani nchi nzima.
Tumejipanga kuanzia leo tarehe 6 mwezi wa 8 kwamba katika mikoa yote tutakuwa maeneo ya kwenye vizuizi barabarani kuhakikisha kwamba malori yote yanayosafirisha mazao hawasafirishi mazao yaliyofungashwa kwa rumbesa. Lakini naomba nitumie fursa hii kutoa wito kwa halmashauri zetu za wilaya kwamba ni vizuri kuacha kutoza ushuru kwa kutumia magunia, kwa sababu kule wanatoza kwa kipimo cha gunia. Kwa hiyo mtu anashawishika afunge rumbesa ili awe na magunia machache, alipe ushuru kidogo. Lakini wakifata sheria ya vipimo inayosema kwamba gunia linatakiwa lisizidi kilo 100, maana yake hata halmashauri zitapata mapato ya kutosha.
Aidha, meneja huyo akatoa tahadhari kwa wafanyabiashara watakaokutwa na Lombesa.
Sheria imesema kwenye kifungu cha 46 cha sheria ya vipimo niliyoitaja kwamba mtu atakayekiuka sheria hiyo atatozwa, anaweza katozwa faini kwa kuanzia 100,000 hadi milioni 20. Na kama itakuwa sasa ni mara ya pili kiasi kinaanzia 500,000 mpaka milioni 50. Na akiendelea na tabia hiyo, maana yake anaweza ikawa ni kifungo ambacho akizidi miaka 3 jela au vyote kwa pamoja. Kwa hiyo mimi nawashauri wasafirishaji wa mazao na wanunuzi kwa ujumla waache, kwa sababu faini ni kali, faini ni kubwa, na sisi hatutarajii, kwa sababu hii taasisi haikuanzishwa kwa ajili ya kuwatoza watu faini. Lengo letu ni kuhakikisha wanafata sheria ili waweze kufanya biashara ya haki.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.